Shaka afya yako ni njema na unaendelea kufuata miongozo na taratibu zinazotolewa na wataalamu wa afya kujikinga na maambukizi ya virusi vya corona. Hii ni Daily News Digital. Tayari taarifa mbalimbali zimeandikwa kwenye magazeti mawili leo, Daily News pamoja na gazeti la HabariLeo. Nami hapa nitakusomea dondoo kwenye kurasa za mbele na karibu sana. Nianze na gazeti la HabariLeo. Habari kubwa leo ukurasa wa mbele ni ya shule vyuo nchini kuendelea kufungwa ni sababu ya corona. Sherehe za Muungano Mei Mosi zaahirishwa, wagonjwa wafikia 53. Gazeti la HabariLeo lina undani wa habari hiyo leo. Wizara yaonya kujifukiza kukabili virusi vya corona ipo pia hum. Serikali TCRA yazima simu zote zisizosajiliwa. Lakini Lwakatare naye kutogombea tena ubunge mwaka huu. Katika ukurasa wa mbele gazeti la HabariLeo. Upande wa michezo, Simba yataja kikwazo bilioni 20 za Momo na Chama ashangaa uvumi, Mwakalebela aomba radhi, lakini uwanja wa kisasa kujengwa Mererani. Kwenye ukurasa wa michezo vichwa vya habari gazeti la HabariLeo. Upande wa gazeti la Daily News, habari kubwa leo ni ya serikali yaongeza muda wanafunzi kurudi mashuleni vyuoni. Ukurasa wa mbele una habari hiyo. Serikali yapitisha design ya ujenzi majengo ya wizara. Katika ukurasa wa mbele gazeti la Habari Daily News leo. Lakini pia mapambano dhidi ya corona, waziri mkuu apokea msaada wa milioni 500. Serikali za Afrika Mashariki zatakiwa kuhakikisha chakula kwa wananchi. Ukurasa wa mbele leo, hivyo ndio vichwa vya habari gazeti la Daily News. Bado michezo, katazo la shughuli za michezo kuendelea, maneno yake waziri mkuu. Lakini pia Simba yazungumzia ishu ya Chama kwa kina, undani upo humu gazeti hili leo. Okwi akumbana na changamoto Misri, lakini pia Mkenya avutiwa na Yanga. Katika ukurasa wa michezo, vichwa vya habari gazeti la Daily News. Mimi naitwa Brown Jonas, tupo kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Huko tunaweka habari pamoja na matukio mbalimbali. Asante na uwe na siku njema.